Kwa jina naitwa Failuna Idi. Kilichotokea ni kwamba alikuja huyo mbaba, alikuja ndani, mimi nilikuwa nje hapo nyumbani nakinga maji. Akaingia ndani na kumshikia Aisha kisu. Mimi nikasikia kelele huku nje, nikaenda ndani. Nilipoingia ndani nikamkuta babu kamshikia Aisha kisu. Nikamwambia unataka kufanya nini? Akaniambia Fei, funga mlango, toka nje. Sikutaka kutoka nje, nikamwambia naomba kwanza hicho kisu. Aisha akawa anaomba kwamba nisifunge mlango na naomba babu msamaha, namwambia niache. Kama ni nyumbani tarudi, kama ni kurudiana wewe tutarudiana. Babu hakutaka kumsikiliza Aisha, Aisha akakimbia nje. Alipokimbia nje mimi nikawa nimeshika kile kisu. Akaninyakulia kile kisu, akatoka nje, ndo akaanza kumchoma visu. Akamchoma kisu cha tumboni na mkononi, mkono wa kushoto. Mimi nikakimbia kwa jirani. Watu ni wapenzi, sijajua ni kwa muda gani, lakini walikuwa wapenzi, wanaishi nyumba moja na wana mtoto. Ni mtu na mume japokuwa ila hawajafunga ndoa. Binti alikuwa mume wake huyo ni mlevi. Apige kila siku kwa ndo akaja akaniomba nikae naye kwa muda. Wakipatana na mume wake au mume wake akiacha ugomvi, ukorofi, warudiane au aende kwao. Ndivyo sasa sijajua mume wake alijuaje kwamba anakaa hapa ndo akamfuata. Ila huyo binti alishaniambia kwamba walishaachana na mume wake hadi wakafikishana kituo cha polisi, wakaachana kwenye mikono ya polisi. Akaambiwa hivi hata kufuata tena. Ndo akawa anakaa hapa kwa amani, akasema babu hatanifuata tena. Ndo nashangaa leo asubuhi kaja. Ana nusu mwezi, maana yake alikuja mwezi wa pili katikati. Aishi hapo banda mbili, sio mbali na hapo. Chanzo cha ugomvi ni kwamba mume wake ni mlevi, akirudi nyumbani amelewa, anampiga bila sababu, sababu hakuna, yeye ni mkorofi. Na pia alikuwa anamlazimisha kufunga naye ndoa, na Aisha ni Mkristo na yule ni Aisha ni Muislamu na yule ni Mkristo. Anasema analazimisha kufunga naye ndoa na ndugu zake hawanitaki. Siku nyingine anampiga anamwambia ondoka hivyo, Aisha anavumilia kwa vile ana mtoto. Kwa hiyo siku amempiga ndo akakimbilia huku kwangu. Pia alikuwa anajishughulisha na mama ntilie huko Kisongo. Mume wake ni fundi masofa. Alimchoma kisu hapo naona, na Aisha akakimbia. Alivyokimbia yeye akaamua kujichoma na yeye kisu. Alijichoma sijui visu vingapi tumboni. Ndo akamfuata tena Aisha. Sasa yeye ameshajichoma. Mimi nikawa nimekimbia hapo kwa jirani nikajificha. Ndo akaenda kumalizia huko. Kilichotokea ni watu walikuja na tukamkuta Aisha yupo chini, anatokwa na damu. Mwanaume kajichoma visu vinne na vijaingia sana tumboni, maana yake alikuwa anajichoma juu juu. Ndo akaekti na yeye amedondoka, ila yeye alikuwa anahema. Mwanamke ndo kaumia sana mpaka vitu vya ndani vinaonekana, kampasua hapa kifua. Tunajifunza kuwa vitu kama hivi vikitokea, yani ugomvi ukianza, kabla hayajatokea mambo kama haya, tukashtaki kituo cha polisi, ndio utakuwa usalama wa maisha.
Naitwa Richard Elias Kivuyo, ni mwenyekiti wa mtaa wa Simanjiro, kata ya Sombetini. Kwa kweli kwa leo asubuhi majira ya saa 3 asubuhi nilipigiwa simu na mwenye nyumba anaitwa Lucas Richard akinipa maelezo kwamba kuna watu wanapigana, na mimi nikachukua hatua mara moja nikafika kwenye eneo la tukio. Nilipofika nikakuta vijana wawili wamelala chini. Mmoja anaitwa Ugo Albert Masawe na anayesadikiwa ni mke wake anaitwa Aisha Omari. Ugo ana umri wa miaka 43 na Aisha ana umri wa miaka 22. Nilipofika nimewakuta wamelala chini, pakiwepo tukio kwamba Ugo alimchoma mke wake kisu, mchoma visu kichwani, mkononi, kifuani na kwenye paja, akawa amefariki dunia. Lakini Ugo amelala chini na yeye pamoja hapo, akiwa naye amejichoma visu vinne tumboni, akiwa naye akitaka kujiua. Lakini kwa bahati mbaya Yeye bado hakuwa amefariki dunia wakati huo. Nilichofanya nikapiga simu polisi, maafisa wa polisi wakaja, basi tukawapakia kwenye gari. Ugo akapelekwa hospitali na sasa yuko kwenye matibabu, lakini mke ameshafariki dunia. Ni jambo ambalo limesikitisha sana kwa siku ya leo katika mtaa wetu na katika kata yetu. Ni tukio baya, jamii imesikitika sana. Chanzo ni inasadikiwa ni masuala ya kimapenzi. Mke alimwacha mume, inapoonekana mume bado alikuwa anamhitaji mke. Mke aliondoka ndo akaja katika chumba cha rafiki yake, akawa ameishi hapa karibu mwezi mmoja, lakini leo asubuhi mume ndo akamfuata na kisu na kuja kufanya aliyoyafanya. Wito kwa vijana na jamii nzima kwamba ikitokea mtu mwenzi wako amesema sasa yeye basi na wewe katika maisha, hakuna sababu ya kuendelea kumuomba Mungu na kumsihi Mungu akupe mke mwingine ama mume mwingine. Kuyafanya haya aliyofanya Ugo ni jambo la kishetani kabisa. Katika jamii haifai kuigwa.
Naitwa Lucas Embas Mesioyo. Nafanya kazi ya ufugaji. Nilisikia yowe, watu wakipiga yowe, nikasikia ni majambazi wameingia. Kukimbia nikaja kukuta watu wameanguka hapo, wamelala chini. Kuna mdada na mkaka. Huyo dada madamu akawa anamtiririka. Kuwaona hivi nikaona na huyo kaka naye amejichoma, amelala chini naye, kumwangalia ni damu zinamtiririka pia naye, kisu iko hapo pembeni. Nikajaribu kuomba msaada, nikachukua simu nikapiga, nikampigia mwenyekiti. Mwenyekiti akafika, ndipo akaweza kuwapigia polisi, ndio majirani na wenyewe wakawa wamekwisha kufika maeneo haya. Ndipo polisi na wenyewe wakawa wamefika. Baada ya kufika polisi, ndipo wakachora mstari kwamba mtu asisogee eneo hilo. Ndipo wakasema sasa mwili uweze kuchukuliwa, na nilikuwa na usafiri wangu hapa nyumbani. Ndipo wakaniomba, akaniambia tunaomba tupakie basi tuweze kupeleka mwili hospitali. Tukawapeleka, ule dada akawa amekwisha kufariki, lakini ule kaka alikuwa bado yupo hai.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.